Hivyo tuko hapa tu kumshukuru Mungu na kumsherekea Bwana. Amen. Nataka pia nishukuru viongozi wa kanisa hili, wachungaji, wale tunachunga pamoja, au tukianzia na mke wangu Pastor Temesi, Pastor Bryson, madeacons wale na serve na wao wote hapa tumewaona hapa. Let's appreciate these people. Amen. Wananisaidia sana. Unajua, ungekuwa pastor kanisa ambayo ungekuwa unafanya kazi na Paul kwa kanisa, ungekuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu mara yote Paul alikuwa safarini. Kwa hivyo yeye ndio pastor. Amen. Watu wamekuwa wema sana kwangu, hajanipa, hatujakuwa na siasa, hatujabisha. Unajua kuna kuanga na siasa kwa kanisa, huyu ako hivi, tujakuwa na siasa, tunaishi vizuri sana hawa wapendwa. Amen. Hata hakuna mtu amekuja kwa ofisi ni mkemee. Sijui kama kuna mtu nimeita kwa ofisi nikemee. Amen. Sio ni kitu mzuri sana. Praise the name of the living God. Pia nataka nishukuru the departmental heads. Nataka tu wasimame wale wana lead departments, tukianzia na department ya praise and worship, our sister Ann. I want to appreciate her and the praise and worship. Tunafanya kazi na wao hand in hand. Amen. Na Mungu awabariki sana. Kukua praise and worship sio rahisi hapa, kufima uniform, mambo mengi sana. Kukua tu member ni gharama kubwa sana. Let's appreciate them once again. Amen. Ya pili lazima wawe waje kesha kila Tuesday. Hiyo na ya Friday. Hiyo ni gharama kubwa sana. God bless you in Jesus name. Amen. Tuko na department. Tuko na hospitality ambao wanatupikianga chakula tamu tamu. Let's appreciate the leader Mama Njoro ako wapi? Mama Njoro ako bado jikoni. Amen. Wacha tu basi tu appreciate leader wa ladies Deaconesta. Let's appreciate her. Basi kama umetoka jikoni utafutiwe kiti hapa mbele. Nafikiri hata kuna kiti nafaa kuwa na jina yako. Amen. Let's appreciate Deaconesta. Ndiye anatuongozea ladies. God bless you. Karibu na Deacon Joseph ambaye ndio kiongozi wa men. Amen. Is my son and a wonderful son. Amen. Tuko na accounting. Hakuna siku tumekuwa na kaisho ya pesa imepotea all those years. Unajua kuna makanisa wanakuanga na makesi mpaka wameweka CCTV kwa sababu sadaka inapotea sana. It's true. It is very true. Tujawahi kuwa na kesi pesa imepotea. Watu na waamini na pesa hii huduma sana wote. God bless you so much. Wananipeanga mpaka detail ya mashilingi. Amen. Let's appreciate her leading that department. Amen. Tuko na department, tuko na kwaya. Nani kiongozi wa kwaya? Mary, wow, Mary, God bless you. Na leo mmeimba vizuri. Mmeimba vizuri kuliko siku zote. Wapigeni makofi mazuri. Nimefurahi. Hiyo nimerekodi mimi mwenyewe ndio niweke YouTube because I'm very proud of you. Amen. Karibu niwaambie praise and worship waombe note. It's a live music. Si ilikuwa imetulia. Unajua saa zingine si watu wa praise and worship tunakuwa na Holy Ghost fire. Amen. God bless you. Great work. I want you to appreciate them. Amen. Kiongozi wa youth ambaye ni Deacon Billy. Let's appreciate Deacon Billy, ndiye anaongoza vijana. Bwana Yesu awabariki sana. Kuna Usher department ambaye ni Mili ako huko nyuma. Ameongoza hiyo department. God bless you. God bless you. Any other department? Sunday school. Sunday school inakuwa na akina Jessica. Umeona pesa? Eh? Hujapata, utapata tu. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua mama anawekaekanga pesa mahali kwingi. So atapata tu mahali pamoja. Amen. Bwana asifiwe sana. Together with my daughter, God bless you. Any other department? Intercessors inaongozangwa na Pastor Temesi. Thank you. Amen. Na tuko na watchers. Nani anakuanga kiongozi wa watchers? Ni mimi. Sharon. Watu ndio wanasemanga kiongozi. Amen. Sharon, na pia tuko na secretary wa kanisa Lydia, Sister Lydia. Amen. Let's appreciate, that's a wonderful daughter. Sister Lydia nimemjua kama ana katoto hata kamoja. Na sasa ako na watoto. Kuna watu tumeenda na wao miaka na miaka hapa. Amen. God bless you, my daughter. Tuko na welfare. Welfare, kiongozi wa welfare ni Mwanzia na tunaendelea vizuri. Amen. Members wote wa welfare wamepewa pesa. Members wote wakiwa na msiba wanapewa pesa. Siku hizi hata wanaandikiwa check.
Sinangi tukienda bank siku hizi wanaandikiwa tu check. Amen. Kwa hivyo wewe wenda welfare na itakuwa mzuri. Hata mimi ni member, very royal member wa welfare. Nimelipa hata mwaka nimemaliza hii. Amen. Mimi nalipanga mwaka. Bwana asifiwe sana. Na accountant wa welfare ni Deacon, sio Deacon, ni Jose. Kuna department nimeacha. Media. Media wana tu record, anaongozwa na huko nyuma tu ndio hako. Mr. Odiek, God bless you. God Joab Odiek, God bless you so much. Na kuna dancers. Kuna kiongozi wenyu nani? Asa na Alex, wasimame tu, appreciate them. Amen. Let's appreciate them so much. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Nitasema machache, nitahubiri machache na tutamaliza. Nataka nianze na kuhusu ya Prof, kwa sababu ni askofu. Mimi ni askofu wake. Kwa hivyo naongea kama askofu wa Prof. Prof alikuwa number 1 mshirika mzuri. Katikati ya washirika wa hii huduma, ni mshirika mzuri kwa sababu hakuna siku Prof alikula tithe yake mwenyewe. Prof alikuwa anatuma tithe yake personal ya mshahara yake kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo sasa mjue mimi kuna tithe imeenda chini. Mniombee mtu mwingine anguzu ya replace, aanze kuwa mwaminifu kama Prof. Amen. Mimi kama pastor nategemea tithe na Mungu. Kwa washirika, hii mambo yote unaona nafanya kwa hii huduma, nafanyanga na tithers. And I want to appreciate tithers in this ministry. We have like 40 good tithers in this church. Let's appreciate them. Amen. Around 20 of them, they are faithful. Very faithful. Na hiyo naongea, nafikiri ni kwa hii ministry yote, tithers yote tunawekanga kwa kitabu moja. Hata wale wa ministries, Prof alikuwa na tithe yake na mama anatuma tithe ya church. Amen. That is how they were faithful. There is no single month huyo mzee alikosa kutuma his tithe. Bwana asifiwe sana. Prof aliniheshimu sana kama mtu wa Mungu. Siku moja nilikuwa naongea na fundi ule ananijengeanga. Ule fundi unifanyia fanyia kazi, alingeuka kuwa mtu mzuri. Kwa hivyo akakuwa fundi wa familia, hata kanisa yeye ndiye amejenga. Ndiye ameweka floor, mambo, akakuwa mtu wa familia. Tunaishi na huyo fundi very close. So na akijenga mimi nakuanga tu hapo tukikula story na yeye. Alifanyika kama friend. Apart from kuwa fundi ni rafiki yangu. We just create a relationship. Siku moja akaniambia, unajua mzee aliniambia nakuogopa sana. Sasa sio yeye aliniambia, ni fundi aliniambia. And ikagusa moyo wangu sana kwa sababu baba kukuheshimu mpaka anakuogopa kama mtumishi wa Mungu, it's a great honor. Among the men who honored me, that man honored me. Bwana asifiwe sana. And I want to bless God for him. Amen. Aliniita, nafikiri nilipelekwa na Bramwell, tulienda na Bramwell. Siku moja alinipigia ndio tufanye harusi ya Jose. Actually tukielekea harusi ya Pastor Jose. Alinipigia akaniambia kama anaweza fika nyumbani saa hiyo. Nikamwambia kama unavyojua naelekea harusi. Na mimi ndio nashikanisha harusi ya Pastor Mutisya. So hakuna vile mimi naweza kuja. Nikamwambia nitafikiria. Nikaona kwa sababu ameniita kama mtoto na nimejibu kama askofu, nibadilishe jibu. Sababu nimejibu kama bishop, sijamjibu kama mtoto wake, na hajapigia bishop, mimi mtoto wake ndiye amepigia. Nikamwambia ni sawa, nikimaliza ibada nikuje. Sababu nikienda na nikimaliza harusi niende na nirudi itanichanganya kidogo. Ni sawa nikuje ibada, nikimaliza ibada nitoke direct. Na asubuhi yake nilikuwa nahubiri JCC Thika. Akaniambia ni sawa. Kwa hivyo tukaenda nyumbani, akaenda na my wife after service. Nafikiri Bryson ndiye alinipelekea hata gari nyumbani. Nikaenda direct nyumbani, tulienda na Bryson, tulienda tukakaa nyumbani 2 hours na tukarudi. We drove to the village because niliona nikitoka nyumbani, nikilala nyumbani na nimechoka, sitaweza kuwa na kupumzika vizuri na kuhubiri lunch hour. So nikaona nirudi nilale nyumbani na niamke nyumbani, akili itakuwa different hapa Nairobi. So tukaenda tukaketi chini na yeye, na akatuambia maneno mengi sana, na akaniambia kwamba aliita wajukuu wake Ambao kila mjukuu alienda nyumbani. Tulikuwa na Betty. Betty ni mtoto wangu. Kwa hivyo anakuwa mjukuu wa babu. Hata Betty tulienda na yeye. So tukaenda tukakuwa na wao, akasema ya kwamba yeye ndiye analipa kila kitu wanatumia. Akasema wajukuu anataka wapeleke bouncing castle mahali waende wacheze, na yeye akiona wacheze. Kwa hivyo tukawapeleka sehemu ya hoteli ya kwanza, tukaona haina mahali pazuri pa watoto kucheza. Nikamwambia nimekumbuka kuna hoteli fulani iko na hizo vitu zote. Basi tukangeuza magari tukaenda wakacheza, hata yeye tukacheza naye kwa bouncing castle, tukasukumana kwa ile kitu ya kuzunguka, tukasukumana, yani ile unasukuma unazunguka hivi unakalia, hata yeye tukazunguka na yeye, tuka have fun. Jioni tukaenda nyumbani, akanunua kreti ya soda tukakunywa si zote. Asubuhi tukakuwa na mkutano usiku ya familia na tukamaliza. Mimi nikaja sasa, akanipigia akaniambia niende nyumbani, akaniambia nimetaka kukuambia hivi. Alituambia hivi ya kwamba tukae tumevaa nguo ya huduma, tusivae kimchezo. Na ndio mimi nawaambianga hivyo. Bwana asifiwe. Si unaona mimi kila wakati nawaambia kama wewe ni mtumishi wa Mungu kaa vizuri vizuri. Pia tuvae mavazi ya huduma na mambo mengine mengi, na tukamalizana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama baba kwangu alikuwa baba mzuri. Miaka tumeishi naye ametutrain. Number 1 wokovu, number 2 integrity. Alitamani sana resign, aretire, bosi yake alikataa. Maana alisema hataweza kupata mtu mwaminifu. Wakati alikuwa hospitali, wafanyikazi walikuwa wanapiga simu, maana pesa ilitumwa kwa simu yake. Na kuna mahali alifika akasahau pin. Kwa hivyo anatupatia hii, tunaweka tunapata sio hiyo, tulipe wafanyikazi kule anafanya kazi. And hata bosi yake hakuwa anajua wafanyikazi wanalipwa pesa ngapi. Huyu analipangwa ngapi na huyu, because aliishi na yeye kama very faithful man. Very faithful. So that is a man he was. And I bless you. Na nataka kuwasihi kama askofu wa huduma hii, itakuwa baraka sana tukimpa hiyo heshima ile mwenyewe alijipatia mbele zetu. Bwana asifiwe. Sijaitana mkutano wote wa huduma akanipa sababu. Nafikiri tulikuwa tuende na yeye Kibwezi. Tulikuwa tuende na yeye Kitui. Lakini bosi yake akamwambia nakupeanga kila ruhusa. Sijawahi kunyima ruhusa hata moja. Lakini hii ruhusa unaniomba na kuja na wageni. So ndio tu kwenda naye Kitui, tulikuwa tuende naye Kitui. Bwana Yesu apewe sifa sana. So kama niongee sasa kama mtoto wake, tunapumzisha baba yetu Friday by the grace of God. Wale tumeweka WhatsApp, mmeona report iliyo pale, tutaweza kuongea hayo kama Shiloh family. Mi nashukuru Mungu, baba yetu Prof alipumzika at the age of 79. So according to me, he had finished his race. Bwana asifiwe sana. He had done his work. Nafikiri kanisa ya Kithimani shamba imebakisha around 250,000. Tuliuziwa shamba 950. Watu wengi wanafikirianga mimi ndio nalipanga, sio mimi nalipanga. I don't treat that church special. Tukitoka Wanzauni niliambia Ngove sijaishiriki hiyo kanisa. Sijaienda huko kama askofu maana wajeni alika. Wakati tulipanga twende, na pia wakati si kupata pastor kuwa nje ya kanisa Jumapili ni very expensive. Very expensive. Very expensive. Sasa zaidi mimi. Naitangwa mahali nafikiria na kanso naambia sio mimi nilitoa hiyo kanisa yako, endelea kuhubiri kanisa ule uliitwa, mimi naendelea kuhubiri niliitwa. Na namwambia kama nitahubiri ukuruhusu nihubiri mpaka Saturday hapo hivyo nirudi. Nataka mtu anamaliza Sunday. Naambia niko na mostly mimi natembea kanisa zetu. Sitembei branches zingine. Na ningependa niseme hivi kwa wachungaji. Hauwezi ukaelekeza kanisa vizuri kama uko absent. Nishaihubiri hapa nikasema kwamba unavailability is uselessness. Kichochote hakiko available hata kama kinahitajika akisaidii. Kwa hivyo mchungaji anakuwa available number one. Number two, anaongoza kwa mfano. I'm here preaching because I must demonstrate A complete example of a leader. Hauwezi ukakuwa nyumbani mnakula nyama na watu wa familia na wewe ni pastor na ni Jumapili. Hauwezi. You are not serious with that work. Hauwezi ukasafiri uende sikukuu, uache kanisa Nairobi ama mahali popote, waendeleshwe na ule ataendelea. You can't. Kufanya hivyo ni kumaanisha you are not serious as a pastor. And if you are looking to forward to be a minister, kwa sababu kanisa yako, naanzia na viongozi na kanisa, wachungaji, kanisa yako haiwezi ikakua ikupite, kwa sababu uongozi wako ndio unaleta growth. Your level of leadership is a determining factor on the aspect of the growth that you are going to have. And you don't lead people by speaking to them, you lead them by demonstrating. Unawaongoza watu kwa kuwaonyesha wewe mwenyewe. Hapa kanisani mimi ndio natoanga sadaka wa kwanza. Na natoanga hivyo kwa sababu ni mfano. Huwezi ukataka washirika wanatoa 500 na wewe unatoanga 50. Kwa hivyo you lead by example everywhere. Huwezi ukataka washirika wako watoe tithe. Hauna mamlaka kuambia walete tithe na wewe utoangi yako. Hiyo authority utakuwa overturned in the realm of the spirit. Kwa sababu ile dimension unataka watembee ndani, wewe mwenyewe ni violator. Yaani ni ile sheria umevunja. Bwana Yesu apewe sifa sana. The same anybody ambaye nilikuwa nasikiza Polenche jana akasema mtu yoyote ni mwokovu halisi na ni mtu mzuri na anang'ang'ana hali ya kiekonomia, kuna vitu mbili imekosekana ndani ya maisha yake, moja yao ama zote mbili. Moja, anaishi maisha ya dhambi ya kujichanganya. Kama si hivyo, sio mwaminifu na pesa kwa Mungu. That's why anang'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba do not be deceived, God is not mocked. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kile mtu anachokipanda hicho ndicho yeye huvuna. There is no other law. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hivyo kwa wachungaji, naanzia na nyinyi, uweke mfano. Nilipoanza huduma hii, sadaka yangu ya kwanza nilitoa ilikuwa 20. Na ndio nilikuwa nimebaki nayo kwa mfuko. Sikuwa na fare hata ya kurudi nyumbani. I gave everything I had. Na ilikuwa balance ya 100 nilitoa kwa koti ya my brother. Nililipa fare kutoka Kawangware, nikaenda Githurai, nikachukua speaker, nikalipa fare. Nikifika hapa nilikuwa na mbao, na hiyo ndio nilitoa sadaka. Na niliendelea kutoa sadaka ambazo sina mbele wala nyuma kwa mwaka moja. Baada ya mwaka moja Mungu akaniambia, hauwezi ukakuwa mchungaji na kwa madhabahu ambao unahubiri unatoa sadaka ambazo hazina maana. Wewe ndio una abuse your own altar. Akaniambia, angalia ile kiwango nimekuleta leo, toa sadaka inatoshana na hicho kiwango. Basi ndio nikaanza kutoa sadaka 200. Miaka 2 iliyopita akaniambia kwamba wewe usha kuongeza, hauwezi ukatoa sadaka 200, twanga 500. Basi nikaanza kutoa 500. Mungu akanibariki na gari. Mungu akaniambia hauwezi ukaendesha gari na utoe sadaka 500. Hauko realistic na ile level umeletwa. Elewa, ni vizuri watu wengi waelewe the level they have come and how to live and to operate in that level. Ndio hiyo level siku moja isije ikaiwakataa. Sasa ndio nikaanza kutoa 1000. Na siku moja nikamsikiza Bishop Lai akasema yeye anatoangi sadaka ya 1000, anatoa 3. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na inasimamia pia dimension tatu yake, madhabahu, kanisa na jamii. Basi nikaambia mtu hiyo ni mfano Mungu, hiyo ni mfano mzuri, ndio nitafuata. Na muamini Mungu sana, very soon nitoange 5,000, kumaanisha grace. Bwana asifiwe sana. Elewa, niliwafundisha hapa nikawaambia zile vitu unapeana hizo ndio unapokeanga. Na unaanzianga na Mungu. Hauanzii na mahali pengine, unaanzia kwa madhabahu ya Mungu. Wale ambao mna serve, hauwezi ukaserve kwa madhabahu utoi tithe.
Hiyo grace haukubaliani nayo unless huyo pastor atoangi tithe. Hauwezi ukatembea na hiyo grace. Mimi natoa tithe. Mimi I tithe. I don't tithe inaitangwa net. Na tithe yanga gross. We tithe gross. Hata mtu akinipea pesa, wale wanafanya akaunti wanajua kanisa iko na kitabu yao. Na kwa hiyo kitabu anaandikanga pesa ya kanisa na mimi naongeza yangu. Kwa hivyo ikifika mwisho wa mwezi napiga hesabu. Shiloh Worship Ministry sadaka yao ni pesa ngapi? Na mimi watu wale walinibariki, mtu alinitumia hii pesa, mtu alinibariki, hata hiyo naweka pale. Yote natoa tithe. Kwa sababu tithe ndiyo sheria ambayo inamlinda mtu siku ya mabaya. Ya pili, shetani hawezi akakuwekea kesi kwa pesa yako. Uelewe kwamba Ayubu aliishi siku nyingi na shetani hakuwa ameinua kesi. Hata alitajirika na shetani hakuinua kesi. Lakini siku moja shetani aliinua kesi. Akasema ya kwamba nje Ayubu anakupenda tu bure. Hiyo ni accusation na iko na legality. Na hakuwa amejaribiwa kujua kama anampenda. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kwa hivyo lazima tuongoze by example. Niliambia my wife Friday because mimi nilikuwa nangoja pesa na pesa yangu ilikuwa ijafika. Nilikuwa ziekwe Tuesday, huyo mtu Monday akaniambia usiku pesa tulikuwa tuweke hizo pesa Friday, lakini kuna mambo nitaweka Tuesday, Tuesday wa kuniwekea. So nikaambia my wife, we cannot lead from behind. Hatuwezi tukasema watu watuelewe ya kwamba tuko na msiba, kwa hivyo hatutatoa pesa kwa fundraising. Kwambia kama kuna mahali yako na kitu arushe, kwa sababu ni commitment tuko nayo ya kumaliza pledge yetu. Akaniambia kuna pesa anangoja, basi ilipokuja akaweka. Na mimi asubuhi huyo mtu nikampigia simu jana, ule alikuwa aniwekee pesa. Nilimuombeanga hakuwa na kwake, Mungu akambariki na akajenga nyumba nzuri. Basi akaniambia nyumba hii ya askofu ikiisha nita Disemba nitafanya kitu. Sasa nimekuombea, sasa si unafanya kitu. Unajua watu wengi unaombea hapa ni wakora, wamenilaghai mahali. Kiroho, kulingana na kiroho umenilaghai mahali. Siwezi kukuombea from nothing ukuwe somebody. Autoi sadaka, utoe tithe na ukaangi ukiniambia askofu kula hii. Kuna mahali uko na kesi. Ile kesi sitakuita ni kudai, lakini ukaenda ulimwengu wa roho utajipata uko na kakesi. Fulani anakudai. Bwana asifiwe. Sasa jana akaniambia, sasa taangalia. Na leo akanitumia, akaniambia alikuwa anangoja pesa ndio iingie mzuri aniwekee mzuri. Leo akaniwekea ka 50. Na kwa sababu niliambia Mungu hiyo pesa nikiekewa na forward kwa project. Nikalipa project. So sasa nafikiri tangu mzee atuache sisi tumeweka 70. Na si ati tuko na pesa mahali. Hapana. Tuwezi tukahubiria imani na tutembee kwa hiyo imani. Bwana asifiwe. Niko na imani, na ukiwa na imani uko na hakikisho. Unajua shida yenu mnatembea vile mnaona. Unatembea na ile pesa uko nayo. Mimi sitembei na ile pesa niko nayo. Natembea na ule Mungu niko naye. Tunaona Ngofe ako na kesi na kesi yake ni valid. Na ame launch claim. Hizo vitu watu wanazichukuanga muzaa sana, but they are so real. Wale watu walienda kwa Petero, walimwambia Petero, huyu mama Dorkasi afai kukufa. Elewa, kuna miujiza ukidai uwezi ukapewa. Hauwezi. Utalia hapo mbele za Mungu, utatoa machozi na makamasi na utaenda nyumbani. Watu ndio walienda kwa Petero wakamwambia, huyu mama Na kufundisha kama unataka kuishi kama mwokovu. Wale watu hawajaokoka wanaenda kwa waganga, wako na mitishamba kwa nyumba. Kama hutaki kunisikiza, uendelee kukaa na shida. Kama sivyo, uende kwa mganga. Patie mtishamba. Na ujue kwamba kwa mganga, hakuna mganga, hakuna shetani hajaitoa mtoto akakufia watu kwa shetani. Kwa hivyo wewe ndio utatoa kile kitakufa. Yesu ashatutolea, Mungu ashatutolea Yesu. Hiyo ni mambo ya altars na priesthood. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa? Nilikwambia ukisikiza mimi vizuri, chance ya kupotea iko ngumu. I tell you truth. Ukinisikiza vizuri, pole pole tu bila wasiwasi, usikize mafundisho yangu, mahali uelewe niambie hapa ulifundisha sikushika. Basi nikushikishe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu yoyote anatembea na kile anapata, number 1, amejifunga mwenyewe. Kwa hivyo ukianza kupanga budget na ile pesa unapata, ukiweka maisha yako kwa ile pesa unapata, umejifanya mateka. Nisikiza Eric Omondi juzi akasema alikuwa analipwa 9,000 na alienda akakomboa nyumba 12,000. Huyo ni mtu hajaokoka. Alikuwa analipwa 9,000, akaenda akakomboa, alikuwa amekomboa nyumba ya, na alikuwa analipa na alikuwa anakula. Hiyo ingine ilikuwa inatoka wapi? What you perceive is what you receive. Mwanamke alimwambia Yesu, I perceive you are a prophet. Aliona ya kwamba mimi sitakaa maisha duni, sikai maisha duni. I'm going to be rich. Kwa hivyo, hivyo ndio tunafanyanga Mungu sisi kazi. Mimi natumikia Mungu hivyo. Natumikia Mungu na hiyo akili ya kwamba hata kama sina itatoka mahali. Kwa imani itapatikana. Na kwa sababu niko na hiyo imani, hiyo imani inatembea ulimwengu wa roho, hiyo kompyuta ina scan, ina scan, ina locate my helper. Bwana Yesu apewe sifa sana. So naongelesha watumishi na viongozi. Ishi kwa mfano. Wale watu unaongoza. Kama unaongoza hapa, wale watu unaongoza kwa mfano. Acha hizi panganga panga nyingi na story nyingi. Mimi naongoza kwa mfano. Sijai kuambia ukuje mapema na ukapata nimechelewa. Sijai kuambia ukuje maombi na ukapata siko. Sijai kuambia ukuje kesha na ukapata siko. Sijai kuja kuambia tutoe na mimi nimelala. I've learned that. And because of that, God has been faithful to me. Because kwa kidogo kile nimejaribu, Mungu amenisaidia kuaminika kidogo. Na maandiko yanasema ule aaminiki na kile ako nacho ananyang'anywa, kinapewa mtu mwingine. Amen. Kwa hivyo that was my address, and hiyo sermon nilitoa, nisema ilikuwa tu nasema ya kwamba that is what prof was. Nakumbuka nikiongea na my mom, akasema kwamba walipoenda kubageni hiyo shamba, alijiuliza 900,000 for heaven's sake watatoa wapi? 900,000. Kanisa wa shirika 5 watatoa wapi? Maana hiyo shamba walianza kununua wakiwa washirika 5. Na nakumbuka siku moja tukiongea niambia, unajua mshahara yangu nusu naendanga kulipa hiyo shamba. Ni mwaka mmoja na nusu imepita, nilimwambia ukilemewa uza ng'ombe zangu, lipa wao. Na waliuza zikaisha, lakini sina shida. Sababu ni Mungu nilipea. Sababu hiyo pesa inalipanga school fees ya ikiuzwa, pesa ikipatikana inalipa school fees. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini mara nyingi yeye ndiye amelipa. Mimi sijai keti na huyo mtu wa kuuza shamba. Tuliketi siku moja nikiambiwa huyu ndiye anatuzia shamba, huyu ndiye askofu, bra bra bra, kwisha maneno. You can never believe in God and fail. My father believed in God.
I believe in God. Please believe in God. Ministers and leaders, understand kingdom dynamics. Operate, function in them. Mimi, I believe in tithing. I believe in that. Na kama utithe, I doubt you. I will never believe you. Because how can I believe you? Kama hujaaminika na 10% money, na ujue pesa inaweza potelea mahali popote. Unaweza jipata ume misuse. Ama watu wa misuse pesa. Unaweza pata ya kwamba ulifanya wrong investment. So if you cannot be trusted na hizi vitu physical, hauwezi ukaaminika na vitu za kingdom. Na hiyo ndio Sauli aliangukia mtihani wa Mungu. Sauli hakuweza kuaminika na vitu. Kile kilifanya Daudi akatafutwe katikati ya msitu kukiwa na watu kwa jeshi. Kulikuwa na watu kwa jeshi ya Sauli ambao walikuwa na king, wako na hierarchy understanding, wangepewa ufalme baada ya Sauli, na pia Sauli alikuwa na mtoto. Lakini kile kilifanya Mungu ampee kazi Daudi, aliaminika na kondoo za Jesse. Makondoo, aliaminika na kondoo. So according to me, whenever I see you are not faithful with your tithes, I begin just to say, we can't trust you with a lot of spiritual assignment. Hauwezi ukaaminiwa na vitu za kiroho, kwa sababu mambo ya kiroho ni tuwezi tukajua kama uliomba, tuwezi tukajua kama ulitithe, uli fast. Tukisema tu fast, kama mwaka kesho tunafunga sana, nitakwambia kwa nini. Tuwezi ukaamini unakaa kwa utakatifu, kwa sababu umeshindwa na mambo ambayo ni rahisi, ni physical, ni mambo ya nyama. Male mambo mengine ni spiritual. Bwana asifiwe. Number 2, you don't believe in what we believe. Hauamini katika hii assignment. You don't believe that. You must believe that. And by believing that God, because the gospel inaanzia kwa foundation ya Abraham. Hata Islam inaanzia kwa foundation ya Abraham. Ni vile tu Islam imekataa Yesu peke yake, alifanyika Antichrist. Amen. Salimia mtu mwambie hiyo ni mambo ya hapo katikati. Salimia mtu mwambie we are about to enter 2026. Uko tayari nikupe theme ya 2026 na nisome mstari? Sunday tutakuwa tukitoa ushuhuda ya vile Bwana ametuongeza na ametupanua. Bwana asifiwe sana. Wamono sio last born. Kuna kanisa Lodwar mahali kunaitwa Gold. Inachungwa na pastor anaitwa Aaron. Ni vile wajaweza kukuja. Wamono ilifunguliwa na hiyo wiki walianza, kesho yake. Hiyo wiki kama mbili tatu nikaenda Lodwar. Na Lodwar nikafungua kanisa ngapi? Moja iko Lodwar town, ingine iko huko Gold. Si unaona sasa Mungu anaendelea kufanya kazi. Amen. Na hiyo ni expansion. Nataka kuleta testimony ya walikuwa last born lakini ilikuwa fupi. Kwa hivyo ni ile mtoto anazaliwa haraka sana kwa Sakare. Ule mtoto anazaliwa alafu kabla amalize kunyonya ai na kumaito. Wewe kani hata sijamaliza maziwa. Yaani ile mama unafanya aje na sijamaliza maziwa? Nilikuwa nataka ninyonya nyonye. So tunamshukuru Mungu. Amen. So 2026 I took time to pray and ask God, unatupeleka mlingo gani? Unasema aje mwaka wa 2026? Na alisema glory to glory. Sema glory to glory. Kwa hivyo 2026 will be manifesting the glory of God. Salimia mtu mwambie 2026 nitakuwa nikionyesha utukufu wa Bwana. Haleluya. Kuna watu watatembea na maringo ya Kristo. Paulo anasema ya kwamba I will brag in Christ. Watu wanaringanga ndani ya Kristo kwa sababu ya vitu vya utukufu. Haleluya. Tingiza mtu mwambie 2026 nitaringa na utukufu wa Mungu. Mtoto mzuri huringa na mali ya baba yake. Jana tulikuwa hapo watoto, Wapo kwa plot, hapo kwetu tunakaanga. Si tukai kwa plot, tunakaa wapi sasa? Sasa hapo anaitwa aje? Hapo tunakaa basi. Sasa watoto wa my neighbor, mmoja ni muonge, anaongea sana. Akasema niko na simu mbili, niko simu mbili. Hiyo ni maringo. Moja nimechukua kutoka kwa my brother na ile ingine nimepewa na mama. Bwana asifiwe sana. Na hizo simu ni utukufu. Ni glory ya vitu ambao wazazi wao wamekusanya. Naonanga baba yao akija wanaenda gate. Wanaingia gari ya baba yao, wana drive. Hapo padogo tu wanaenjoy mali ya baba yao. Na ukiusikiza wakisifu baba yao utafurahia. Amen. Namwombea mtu Bwana atakuinua usifiwe na watoto kwa jina la Yesu. Si wa kuuliza na kuuliza kwani baba kulienda aje. Hallelujah. 2026 utaonyesha, you will manifest the glory of God. Hallelujah. Can I hear five people shouting amen? Somebody receive the grace to walk in the glory. 2026, glory to glory shall be your portion. Utukufu ni kuweka kagari kadogo chini kuingia kubwa. Amen. Hiyo ni ile utukufu watu wanaona. Praise the name of the living God. Hata wengine utahamia tu nyumba kubwa. Praise the name of the living God. Nyumba watu wakiingia wanafinya kwa gate. Kuna mahali mimi naendanga gym. Wale watu wanaishi hiyo building, mimi naingilianga mlango tofauti. Hii mwaka bwana ni expansion. Nilienda gym. Nilianza tabia za matajiri. Tingiza mtu mwambie bishop wenyu sio kidogo. Naendanga gym. Kupiga kidogo nikae fiti. Hallelujah. I'm saying it's glory to glory. Naonanga wale tenant wanaingia ploti, mtu anafinyanga tu anakujanga anaweka fingerprint. Kiweka fingerprint, mlango unafunga anaingia. Hallelujah. Na kuna ile unachukua mawe hapo nje. Salimia mtu mwambie nyumba ya kuchukua mawe hapo nje. Ninahama kwa jina la Yesu. Ninakuhamisha nyumba ya kuchukua mawe nje na kulima gate. Somebody shout hallelujah. If your hallelujah is higher, you are relocating in Jesus' name. Nasema hallelujah yako ikiwa kubwa unahama. Hey! Glory to glory in Jesus' name. Praise the name of the living God. Tukiwa kule hospitali, kuna jamaa mmoja alikuja na kagari. Hey. Unakasikilia mbali. Sio engine. Kwekekeka, kwekekeka, kwi, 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 kwe, kwe, kwe. Ai. Hallelujah. Na kuombea Bwana akupatie kitu kwa jina la Yesu. Wale wanaamini magari nasema receive. I say receive. I say receive in Jesus' name. Wakati nilikuwa Lodwar, one of my daughters alikuja kuniona. Akaniambia, baba, kama uko town nitakuja kukuona. Akakuja kuniona. Nikamwambia niko kwa hoteli fulani kwa sababu sina ofisi huko, naonea watu kwa hoteli. Tukikunywa chai, kuna hoteli unaenda unawekewa sio chai ya mbirika. Unaletewa kachai yako na thermos. Hujatolewa kwa thermos, unaletewa na kathermos yako unakunywa polepole vile unataka. Sio hii unakuja unawekewa glasi ikiisha utatuita ukitaka ingine. Hapana. Ni unaletewa na kathermos yako. So hapo ndio napenda kukaa. Akakuja akaniambia, baba, nataka kununua gari. Nikamwangalia yule mtu ananiambia nataka kununua gari. Lakini mimi napenda huyu mama ni mjasiri sana. Unajua Waturkana ni wajasiri sana. Waturkana, Wapokot ni wajasiri sana kama hujui. Hao watu wana uoga. Katikati ya zile kabila mimi najua ziko na watu wajasiri. Wajaluo wanafuata chini yao. Sasa Mjaluo akisikia bunduki anakimbia, Mpokoti akimbia. Anauliza imelia wapi? Akimbii kwanza, hapana, ashtuliwi na mlio wa bunduki. Anaulizanga imelia wapi? Anangojea asikie kama kuna ya pili. Ndio allocate hiyo risasi inalia kutoka wapi. Lakini hapa ikilia si watu wanamalizana kwa ile gate. So watu ni wajasiri sana. Nikajua mama vile mjasiri, akaniambia, na nikaona anapigwa sana kwao kwa sababu ya hiyo ujasiri. So akaniambia baba niombee, na nikamwombea. Na akaniambia niko na fundraising. Anafaa nimtumie kwanza pesa.
Nitamtumia kabla hii mwaka ishe. Kaniambia baba, niombee, nikamwombea na leo muombea. Unajua juzi amekusanya pesa ya kununua gari. Bwana asifiwe sana. Unajua ni baraka kubwa sana, ni imani kubwa sana. Mimi kwa vile nilimwangalia kukua na hiyo matumaini na mtazamo wa gari. Na ni mama, hata sijui kama anajua kuendesha. Ni mama, sijui kama anajua kuendesha. Lakini vile ni mjasiri. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the living God. Ninakuombea katika jina la Yesu upokee ujasiri wa kutembea na kumiliki vitu. 2026 is a year of the Lord's glory. So we shall manifest the glory of God. One dimension ya glory ni glory ya vitu. Na watu wa dunia waonangi utukufu ya kuongea in tongues. Kapapapumbe la tu wakakaipas. Watu wa dunia waonangi hiyo. Na wawezi wakaolewa na hiyo glory. Hiyo glory iliokoa watu Acts of the Apostle. Wakati kulikuwa kuna mtu ameongea na tongues. Lakini sasa kuongea na tongues hata watu wana make jokes. Kwa hivyo sasa hizi ukiongea na tongues hakuna mtu anashtuka. Bwana asifiwe. Hata ukiombea watu wapone kuna watu wanasumbuliwa. Bwana asifiwe sana. Sijui nani alikuwa ananipea testimony. Maana tuko katika generation ya watu wanaangalia vitu. Tuko generation ya watu ambao wako modified, wako advanced. Alisema aliombea mtu wa Marekani akiwa mgonjwa. Wakauliza ni Apostle Aaron alikuwa na watch. Aliletewa mtu ambaye ni mgonjwa sana. Mgonjwa sana kwa hali mbaya. Hali mbaya. Alikuwa na mapepo na mashaitani ya kila aina. Akamwombea akapona. Watu wao walipoambiwa alipona kabisa, which kind of psychic did you use? They are not appreciating alipona. Kwa hivyo one of the dimension ya kuhubiri injili leo ni glory of greatness. Bwana asifiwe sana. Unajua wale watu nani Chula anafikia leo ni wengi sana kwa sababu ya glory ya greatness. Si Mungu awapeleke glory ya greatness 2026. I pray for you to enter to the glory in the name of Jesus Christ. You shall be great in 2026. Utakuwa na vitu. Wale watu wengi walienda mkutano ya Chula ni kwa sababu hafanyi mkutano ya spika moja, mtu akisema Bwana asifiwe kabla isha amalize asifiwe inalia Uuuu. Hata saizi ukiweka crusade kama hiyo, watu saa zingine wanakuangalia, wanaweza propose uende uangaliwe kama kichwa yako ni mzuri. Na sio kichwa yako ni mbaya, uko na passion ya gospel. Lakini kuna kitu wale watu wanatafuta wakioni. Wewe huyo mtu tu enda uchukue vyombo, usifunge mzuri, uwekelee hare, mtu akuja piga drums, dan, da, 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 watu watakusanyika, watakuja kuangalia. Because there is glory. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati ulikuwa unahubiria watu wanatoka kwa umaskini, watu walitoka kwa umaskini. Ama maskini wale mko hapa ni wangapi? Inueni mkono. Hakuna. Kwa hivyo unaona hakuna maskini. Kwa hivyo kile unahitaji ni glory. Tingiza mtu mwambie glory. Na kuonyesha first dimension ya glory ambao nakuombea utembee ndani. Hallelujah. Praise the name of the living God. Many of the apostles never had a privilege to preach the governors. But Paul had. Kwa sababu Paul alikuwa na glory ya vitu. Alikuwa na kampuni ya kutengeneza mahema. Alikuwa anaweza kusafiri na meli. Wakati huo kusafiri na meli, my friend, ni kupanda chopa, kupanda ndege. Alikuwa anasafiri huku na kule akiwa kwa meli akipeleka injili. Wale wengine wanaenda na punda inakufia hapo mbele. Maana unataka kuniambia unaweza toka hapa na punda mpaka South Africa? Eh? Unaona kama unaweza fika South Africa na punda? Praise the name of the living God. Lakini kama ingekuwa na wakati wa Paul, anateremka hapa Mombasa, anaingia meli ya Mombasa. Anaingia meli ya South Africa, anaenda South Africa. Kwa hivyo wale watu walikuwa na ufunuo, lakini hawakuwa na pesa ya kulipa meli, walikuwa na punda, walihubiri kwa kijiji yao. Ninakuombea kwa jina la Yesu, hautabaki a villager preacher. Bwana atakupea uwezo, utasonga kiwango kingine. Neema ya Bwana itakuingia, utukufu utaonekana. Ukiweka mikutano itapendeza. Mtu aseme haleluya. Praise.
The name of the living God. Yani glory. Na waombea wachungaji, Bwana wapee glory kwa makanisa. Kule sisi tunanunua shamba, tunajenga kitu kali. My God, what I see is great. You build a glorious sanctuary for the glory of God. Na tutaweka viti ambayo mtu akikaa anakaa, unabidi unakaa hivi, unachokesha hii side moja, unaamua wacha nipumzike, umeganda. Unajua kuganda? Unajua unaweza kaa kwa kanisa mpaka uende hapo nje ujinyooshe hivi. Vile umeteswa na kiti bwana. Niliona church moja papa alikuwa anahubiri Mombasa, ya PCEA. Hiyo church ilinibariki. Washirika wanakalia viti nzuri kuliko hii. Hii Pastor Temeso amekalia. Kiti imejengwa vizuri. Yaani imejengwa kama hey, na sio nikaangalia nikaona sio kiti moja, imejaa sanctuary. Nikasema watu wako serious na ile kazi wanafanya. Kuna makanisa ingine mtu akienda akiwa mkubwa anang'ang'ana kuishi. Kama mimi nang'ang'ananga na kiti ya plastic sana. I tell you truth. Nasikianga ikiniumiza bwana. I'm not pretending. I'm not pretending. Na watu wengi wakikwambia ukweli na ukweli na ukweli, mnaambia by the way natumizanga tu na yule ni kazi Mungu tunapenda. Sinaombea kwa jina la Yesu mweke vitu mzuri. Praise the name of, hata zile overflow tuna change, tunainjaza. Iache kukwanga hizo. Utajaza overflow, utatengenezewa viti nzuri, ziko na comfort. Afadhali tutengenezewe refu alafu iwekwe good place. Naweza comfort. Kwa sababu mbinguni ni kuzuri. Mungu hajajenga mbinguni na itinge. You know, I don't know the best word ya kutranslate your word. Yaani Mungu hajajenga mbingu na post. Kama post ziko ni za gold. Is that no glory? So kama anasema ya kwamba let your kingdom be here on earth as it is in heaven, inamaanisha hata sisi hapa duniani tunafaa kujenga post za gold, maana kama ilivyo juu mbinguni ndio iko hapa. Sinamtangazia mtu utukufu. Haleluya. Manyumba mtajenga mazuri kwa jina la Yesu. Utukufu ya kwanza ni utukufu ya vitu. Now you are the easiest dimension ya glory kuingia. Utukufu ya pili ni the glorious of the beauty of the presence of God, ama kwa lugha nyingine kubeba Mungu. Mungu atatupatia utukufu ya huduma. Bwana asifiwe sana. Watu wa mapepo hatutashinda tukiwakanyangia chini kama mtu tunang'oa njino. Tasemanga shetani squash virgosa na unaenda. Shetani anapiga nduru anaenda kwa jina la Yesu. Mtu anasimama anakuwa huru. Kwa sababu God is going to send us his glory. Amen. Wagonjwa tutapulizanga tu, ana macho inafunguka. Singovi ashapokea prophecy yake. Sasa na wewe usipokee yako ya healing kwa jina la Yesu. Kung'oa watu mapepo, kutabiria watu. Unajua mimi napenda Mungu kwa sababu Mungu niliwaambia mimi sio nabii, mimi ni apostle, lakini mimi naonanga. I see things. Hiyo siku baba alianza kungojeka, nilikuwa kwa ofisi. Kwa ofisi mimi naonanga very, nakuanga na very, ndio najifungianga ndio mtu asikuje kunisumbua hapo. Sababu naweza safiri mahali na sitaki watu wanandistamp. Kuna vile siku moja nitafundisha mkiweza, mkipatikana nione mko serious. Jinsi ya kwenda ulimwengu ya open eyes na kuunderstand things. Nilikuwa kwa ofisi nikaona niko ushago. Tumetoka, Brian ndiye ana drive gari. Nimeketi kiti ya passenger. Hata niliambia Brian, nikamwambia nitajua ni ndio nitakueleza sasa. Basi kabla sijavuka gate nikadiscover niko mchafu. Lakini nimevaa mpaka suti, nimefunga tie. So nikaamua nirudi nikaoge. Nikasema simamisheni gari hapa. Niende nikaoge. Ni vision tu naona. Nikashuka gari. Lakini kama nimeenda hatua 20, nikakumbuka sina, mlango wa nyumba umefungwa na mimi sina. Ziko na wale wako kwa gari. Alafu nikaamka. Wakati nilikuwa Mungu alifanya vizuri Brian akaenda, kwa sababu hata hii kitu ilikuwa inanishangaza. So ningemuita nimuombee tu, lakini sasa Usiku nikaambia nipigie prof. Nikamwambia mara nyingi nilikuwa nampigianga namuuliza vile ibada imekuwa. So nikampigia. Akaniambia, mimi nimesomea nje. Nimekuwa ibada, nimekuwa nje. Walishiriki, nilikuwa nasikiza, nilikuwa kwa gari. Nikamuuliza, uende kanisani ukakae kwa gari? Akaniambia hapana, ni kwa sababu sisikii vizuri. Nikamuuliza nini? Akaniambia nahara. Holy Spirit akanikumbusha the vision. Oh. Alikuwa na ugonjwa, alikuwa na hara, alafu unajua kuna ile kuhara uwezi uka manage. Kwa hivyo unaweza kaa tu usikie. Kwa hivyo alisomea nje ndio in case ikikaribia akimbia kabla. So ndio sasa mimi niliona ni mchafu. Nikamwambia, oh, that is a vision the Holy Spirit was giving me of. So nilikuwa hiyo wiki nilikuwa nakompeliwa na Holy Spirit niende nyumbani, lakini nilikuwa naangalia pesa yote nataka kupeana kwa projects. So sitaki gharama za kwenda nyumbani, niweke gari mafuta 5,000 kwenda nyumbani, siwezi kaenda mkono tupu. Nikipiga piga hizo jambanja zinakuja juu, nikasema hapana, nita spend kama 15,000. Hiyo 15,000 nafaa nipeane kwa project. So nilikuwa nime cancel mambo ya kwenda nyumbani. Nikasema wacha niende. So hata si kwenda na gari, niliamka asubuhi tu nikapack kamfuko yangu, nikaweka kwa mabega, nikaenda stage, nikapanda matatu. Nilipofika soko ya Kithimani, Holy Spirit akaniambia ingia kwa soko fanya shopping. Nikafanya shopping, pesa nilikuwa nayo yote mpaka nikasema basi nitabaki na fare ya kurudi Nairobi. Nikafanya shopping nyingi, nikanunua macabbage mengi, ikajaa gunia, nikanunua maharagwe, nikanunua nini na nikaenda nyumbani. Nikamwambia basi utanichukua hapo kwa magari na shukishanga watu. Sababu si nikamuuliza uko na gari yeye, hata kama hana gari lingine iko. Nikamwambia nichukue. So akanichukua. So sasa tulikaa na yeye those 3 days. Mimi nikiwa tu ushago, tukakaa na yeye, tukatulia. Sasa nikajua Mungu alitaka niende nyumbani kwa sababu mzee asikii vizuri. So tukakaa na yeye tukiomba, tukifanya vile. Kuna utukufu ambayo unajua mambo inaenda kutendeka. Hiyo siku baba ana pass. Nilikuwa naenda kuchukua gari yake Ruai. Kwa sababu my brother alienda nao na sawa kulikuwa gari mbili Ruai. Namwambia uwezo ukakaa na gari mbili, hiyo gari nyingine ikuje ikae huku ndio in case ule mtu anataka atumie hiyo gari ndogo kidogo, maana ikunywe mafuta kama hii yangu, niache yangu nyumbani kama mama atakuwa akikimbizwa. Nikienda Holy Spirit akaniambia wacha kufikiria mambo ya hospitali, fikiria mambo zaidi ya hospitali. Unataka kuniambia nianze kupanga matanga? Akaniambia wewe fikiria mbele. Haya, nikafikiria mpaka nikasema hiyo mawazo mimi siyataki. Sasa kwa akili yangu nikaanza kufikiria ni melancholy anafikiria. Unajua mimi ni melancholy. Tunafikirianga vitu nyingi. Hata tushaifikiria vile mbinguni kutakuwa, hata ukienda jehanamu inaweza kuwa aje. Melancholy wanakuanga hivyo, wanafikiria sana. Ndio melancholy wengi waoi. Watu wengi mbachala, wale wajaoa kabisa ni melancholy. Senior mbachala zaidi ya 50% duniani ni mbachala because they are very analytical. Wana analyze huyu mwanamke kweli anaweza kuwa bibi, anaangalia vile anapika, ni kwa akili yake anaona amepika vibaya, anatoa huyo, anafikiria mwingine, yani na hata akioa anafukuza, kwa sababu pia wao wanajua kujipanga. Ukiolewa na melancholy utapata anajua kupika, anajua kupanga nyumba vizuri, hata ukijua kama ina bibi ni ngumu. Mimi siku hizi nimekuwa lazy venye nimeoa. Nikiwa kijana nyumba yangu ilikuwanga safi. Nilikuwa napanga maisha yangu iko perfect, organized. Hata askofu mmoja alikuja nimpe nyumba yangu aishi, maana nilimkuta kwa hoteli. Akaniita akaniambia, Gabriel, nataka kuniambia ukweli wa ukweli. Hapa hii nyumba ina mwanamke. Nikamwambia mimi sinanga bibi. Sinanga bibi mimi. Akasema hii nyumba si ya mtu ana bibi. Hii nyumba ni ya mtu ako na bibi. Naambia tu ni nyumba yangu, mimi napenda mambo yangu imepangwa. So Holy Spirit akaniconvict na akaniambia safiri mawazo yako zaidi ya mbele. Na mimi nikafanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna utukufu Mungu anataka kutuingiza na atatuingiza kwa jina la Yesu 2026. Ndio dimension tunaingia. Hallelujah.
Utatuambianga vile Mungu amesema, utatuelezanga maono yaliyomo, na utatuambia kwamba hata nchi tunaelekea hivi. Kuna watu Bwana ataachilia neema kubwa kwenu kwa jina la Yesu. Si upokee hiyo neema. Nataka nisome scripture alafu nimalize. Ndio nikwambie vile utaingia glory. Zile vitu unafaa ufanye ndio ingie glory. Maana hii glory watu waingii. Tingisa mtu ambie tutembei kwa miguu. Hapana. Hatuingii hivyo. Kuna ile vitu inazuilia watu wasiingie kwa glory. Na moja ni kitambaa. Maandiko yanasema ya kwamba Wakorintho wa pili kifungu cha 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili, 2 Corinthians chapter number 3 verse number 18. Hiyo ndio theme scripture yetu 2026. Glory to glory 2026. But we all with unveiled face. Yaani sisi zote tukiwa na uso ambao umetolewa. Si mtu mmoja aje hapa tafadhali. Watu wawili na wacha na kitambaa moja ya ushers. Watu wawili na wacha na kitambaa ya ushers. Yaani hapa hakuna watu. Nyinyi ni? Nashangaa. Au ulikuwa unakuja naye? Acha nitumia, pandeni hapa juu. Wakati injili ilipoanza kufika, ilifika na Musa. Musa alitembea katika kiwango cha utukufu. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kupokea sheria za Mungu, na sheria nyingi za Mungu zimeandikiwa watu ambao ni kichwa ngumu. Sheria iliandikiwa watu kichwa ngumu. Watu wanakuanga kichwa ngumu kwa sababu watembei katika kiwango cha utukufu wa Mungu, ama watembei na ushirika na Mungu. Acha niwaeleze vizuri. Sheria, mwanadamu hakuumbiwa sheria. Mungu alipoumba Adamu hakumpa sheria. Alimwambia tu kaa shamba la Edeni, don't eat that and that. Okay, and go left. Shetani akakuja akamdanganyilia pamoja na mwenzake wakakula. Now, Adam alikuwa na constant fellowship na Mungu. And that is where God downloaded the Garden of Eden for Adam. And it was glorious experience of earthly affair. Walikuwa na kila aina ya chakula mtu anaweza tamani kukula. Ndio nilikwambia dimension ya kwanza ya glory Mungu anatupatia ni ya vitu. Bwana asifiwe sana. Sio kukula ugali maana hakuna option. Sio kuvaa hii kwa sababu hakuna ingine. Sio kupanda hii gari maana hiyo ndio imeweza kukubali pesa niko nazo. Praise the name of the living God. Hallelujah. So the first glory Mungu alipea Adam ni kumpatia mazingara ya kupendeza. Adamu alikuwa mahali ambapo kila mtu anaweza tamani kukaa. Hakuwa anamwagia hizo vitu maji. Maandiko yanasema ya kwamba na maji ilitoka chini na mito ilipita katikati ya mji. Si Mungu akufungulie mito ipite katikati ya maisha yako ikileta supply. Hallelujah. Hizo mito ndio zinafanya mambo yaliyo ndani ya mtu yanakuwa na kufanikiwa. Lakini wakati mwanadamu anapoendelea, alianza kujawa na kiburi, na mtu akijawa na kiburi anatembea katika uasi. Ndipo maandiko yanasema kiburi huja kabla ya mtu kuanguka. Mtu yeyote unaona anaambiwa na asikii, anabishana na ile injili na ubiri. Nikimaliza kuhubiri anaenda kuanalyze sermon yangu, anasema hapa bishop alituenjoy hapa. Ni kwa sababu ya kiburi. Na mtu ako na kiburi anatembeanga ndani ya rebellion. You cannot be proud and obedient. There is no obedient person who is proud. Everybody who is obedient is humble. Na ndipo Mungu anaitana, anasema ya kwamba if my people will humble themselves. Na mtu yoyote ambaye hayuko humble, mtu mwenye kiburi haombi. Kwa sababu maombi ni kujinyenyekesha. Sasa unakuja hapa unapiga magoti. Unapiga magoti.
For 30 minutes. Saa zingine unabidi ulale kifundifundi ukiomba. Haya, unaacha kitanda Friday usiku. Tunasema ukuje kitanda, ukuache kitanda. Uache kujifanya uko busy. Ukuje kesha, lakini sababu ya kiburi. Sema acha tulale bwana. Bishop alisema tuende kesha, lakini wacha tulale. Wakati mtu anakuwa very obedient ndio anaweza maana prayer is the first dimension of fellowship with God. You can never have fellowship with God and you are not a man of prayer. Now for you to be available in the place of prayer, there are personal important things and engagement you have to abandon to be in the place of prayer. I tell you truth. Kulikuwa na mtu mmoja kanisa moja kama hili, na alikuwa mtu mwenye sauti. Wale Waswahili wa Tanzania sio wa Kenya na sio wa mbinguni. Elewa hivyo, wale wanasema hivyo. Sauti ambayo ni ya kumtoa nyoka pangoni. Yaani kumaanisha yule mtu angekuwa mtumishi wa Mungu, mwimbaji, akiimba watu wanabarikiwa, lakini angeweza kutumikia Mungu kwa kanisa yoyote, kwa sababu hawezi akakaa chini ya maagizo yoyote. Hii story nawaambia ni true story, sio ngano, si ya malimo. Bwana asifiwe sana. You cannot be available in the place of prayer if you are not humble. So wana wa Israeli waliposhikwa na kiburi walianza kukaa kwa dhambi, na ndipo Mungu akaanza kuwaandikia sheria, ndiposa asiwagonge wamalize. Mungu aliangalia vile Israeli tunaendanisha, yaani tukienda hivyo tunaenda, nitagonga mtu. Ushaikaa ukasema tukielekea hivi kuna mtu nitaumiza. Lakini ukasema mnisikie mtu, mnisikie mtu, kwa sababu tukiendelea hivyo kuna mtu nitalima. Ama unaona watu wanalimananga wakiwa na amani. Kuna kwanga mtu amekasirika. Kwa hivyo Mungu alisema, watu waende waambie fulani hapo anapita, mimi nitapita naye. Ama wangapi mshaitumana ripoti kama hiyo? Mwezi mkainua mkono. Lakini ushaisikia mtu akiambiwa hivyo? Wacha tutoke kwa kusema. Ulisikia mtu akiambiwa ukiendelea hivi utapitwa na wewe? Sasa Mungu aliona vile wana wa Israeli wanaendelea, atapita na wao. Akaandikia Musa, akaandika sheria akapea Musa. Lakini Musa alipo, kwa sababu Musa alikuwa na uhusiano na Mungu. Hiyo alitembea na ufunuo, level ya utukufu. Sheria za Mungu ziligeuzwa zikaitwa sheria za Musa. Because Moses was walking in glory. Na kwa sababu ya hiyo dimension ya kutembea kwa dhambi, hizi sheria zilifanya wasije waka experience the glory of God. Acha nipungue, pastor apumue kidogo. Naweza hubiri tuanza kuita Asha asifanye hivi. Sasa kwanza nimpunue mapua kidogo. Unajua mimi ni pastor bado. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unajuanga vile mtu maisha iko. Sana mtu anasema anaanguka hapa. Ametuma leso imezuilia hewa. Bwana asifiwe sana. So when the law came, ilimzuilia mtu kuona the dimensions of God. Maandiko yanasema Mungu alikuwa na Musa in the glorious place. Akamwambia Musa, watu wamesema wanataka kukuona. Nani? Watoto wa Yakobo. Aambie sasa hiyo kitu anauliza sio rahisi. Waambie wakuje lakini wasikaribie sana. Wakuje lakini matikoke muno no ndimahituke nao. Yaani maikoke muno no ndibite ya mundu. Wakae mahali wafike mahali, hata mahali walikuwa wamechorewa laini hawakukaribia. Walimusikia tu akija pa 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 pa. Sema, Mungu. Na Mungu hakuwa anaumba watu wakuange hivyo. Waliwekewa hiyo sheria kwa sababu wajui jinsi ya kwenda kwa Mungu, wajaumba uhusiano ndio waende kwake. Unanipata? Wajaumba uhusiano ndio waende kwake. Kwa hivyo lazima wawekewe sheria, ukanyange hapa na ukanyange hapa, usivuke hapo. Lakini wale watu wamekaa kwa utukufu wa Mungu, wamejua mambo ya Mungu, wanamfahamu Mungu, wanatembea chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu.
Wana wa Israeli hawakuwa na Roho Mtakatifu, kwa hivyo hawakujua, lakini Musa alikuwa na the compelling of God. Na namba 2 hakuwa na disobedience. So maandiko yanasema ya kwamba but we all with unveiled face. Kwa hivyo watu wale wataona glory to glory 2026 ni watu ambao hawajafunikwa nyuso zao. Acha nipunguze, sasa una sweat. Pastor ana sweat hapo. Now kuna watu ya maisha yao wamefunikwa hivyo, they are covered. Tukiongea mambo ya the power of prayer waelewi, kwa sababu wanasema pastor, si tuache tu tutulie. Sasa tutalala, ni wewe ukituambia tuje maombi, uambia tufanye hivi, hii mambo yote ya Mungu. Ni kitu gani kinafanya watu waelewi hii mambo yote ya ufalme? Ama hujahubiria mtu kashindwa. Hii maneno yote nimeongea, ni ngani hujasikia? Nilihubiri hapa siku nyingine. Nikahubiri, nikahubiri, nikafundisha. Wakati nimemaliza, mama moja akakuja kwa ofisi. Yale maswali aliniuliza, nilijiuliza alikuwa kwa kanisa wapi? Maana hajashiriki kanisa yetu. Tofauti ni ya kwamba nilikuwa namuona ameketi pale tu. Hii habari njema hakuiona kwa nini? Maana amefunikwa. Elewa, habari uko nayo inaweza kukufunika. Kuna watu hawajaweza kuelewa ya kwamba kuna neema ya Mungu. Kwa hivyo lazima watu wawe with unveiled face, nyuso zao zifunuliwe na kitambaa iliyofunikwa iwekwe kando. Wawe sasa wanaweza ona mtu ambaye amefunikwa anasema ya kwamba, nilisikiza wimbo moja na nilikuwa naimba nikaambia Mungu naibadilisha. Ni ya Kikamba. Inaimbwa hivi. Huyo mwimbaji anasema ya kwamba, anaimba ya kwamba kama, anasema kama kumtafuta, kama kutembea na Mungu mtu anaweza jifunza kama vile watu wana practice dancing, angelala usiku kucha akijifundisha. Alafu anasema kwamba dhahabu ataki, kile anataka neno la Bwana likae ndani ya moyo wake. Sasa pesa ndikwenda kana udhi wa nthi. Yaani sitaki pesa, hata sitaki utajiri wa dunia. Na unajua ile gari anaendesha ni utajiri wa dunia. Ama si utajiri wa dunia? Chuma inatengenezwa na nini? Na steel. Steel inatolewa wapi? Kwa hii dunia. Usije ukaanza kuongea. Niliwaambia usijifunze kuongea. Kuna mtu anasema kwamba mimi sitaki. Kuna ule mwimbaji aliimba ninyime githeri uninyime. Alafu hata anasema ninyime magari, ninyime pesa. Usininyime pesa. Kwanza tunaenda fundraising ulete. Nitakuwa na pesa na bado nitakuwa na Mungu. Nitakuwa na utajiri mwingi na bado nitakuja kesha. Nitakuwa bilionea na bado utanikuta kesha usiku nikiomba. Kwa sababu sijafungwa uso na pesa yangu, sijafungwa uso na mali yangu. Ile vitu nimepata haijanizuilia, bado namtazama Kristo Yesu aliyenifia. Kuna watu wamefunikwa uso na bibi. Bibi alikuja, sasa nani nitatumia hapa bibi yako karibu? Kuna mtu alikuwa anaomba wakati hakuwa na bibi. Sasa aombi kwa sababu bibi alimfunika uso. Akiamuka bibi. Akilala bibi. Akishinda bibi. Uso yake imefunikwa na bibi. Kuna watu uso yake imefunikwa na kazi. Biashara. Akiamuka biashara. Akitaka kufanya jambo lote biashara. Uso wake umefunikwa, umewekwa veil. Kitu ya kwanza lazima ndio tuingie glory to glory, nyuso zetu zikuwa unveiled. Unaweza nipatia scripture na Kiswahili kwa sababu ningependa kuongea kwa Kiswahili.
Wakati uso wa mtu umefunikwa, hawezi akatembea katika utukufu wa Mungu. Kumbuka nilikuambia unaweza kuwa na pesa, lakini sio matokeo ya utukufu wa Mungu, ni matokeo ya bidii na matokeo ya kubadilisha nafsi yako kwa pesa. Ya kwamba umepoteza nafsi yako ukapata pesa. Maana maandiko nasema itamfaidi mtu nini akipata ulimwengu wote kwa gharama ya nafsi yake. Kumaanisha unaweza itumia nafsi yako kupata ulimwengu mzima. Unaweza itumia nafsi yako vile unaipoteza, hivyo ndivyo unapata utajiri. Vile unapoteza nafsi yako ndipo unatajirika. Lakini ni ya kwamba hiyo utukufu yote inaishia kaburini. Lakini mimi maisha yangu na mali yangu haishii kwa kaburi. Haishii kwa kaburi. Kwa sababu wakati niko na mali naitumia kutumikia Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ya kwamba mali yangu ishii kwa kaburi, inaendelea kutumikia Mungu. Kwa sababu uso wangu umefunuliwa. Maandiko yanasema mtu akiwa ashafunuliwa uso, kwa uso usiotiwa taji. Taji ni crown. Taji ni crown. Ha? So hiyo Kiswahili iko na shida. Taji ni nini? Utaji, oh, sio taji, ni utaji. Sawa, asante kwa kunisaidia kusoma. Kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kwa vile katika kioo. Na niweke tu Kisungu. Thank you Jesus. Hallelujah. Niweke tu Kisungu tafadhali. Mwalimu wetu wa Kiswahili nilipoenda form 1 alikuwa anatuambia fasihi ni somo la, anaandika alafu anatoka. Utamwona akichoma bangi huko. Sasa unataka nijue Kiswahili aje bwana? Kama mwalimu wa Kiswahili anaandika neno mbili anaenda kuvuta bangi na huko, unamwona tu huko akitembea. That was our Swahili teacher. Was a serious bhang smoker form 1. Sasa nikaona hii kitu ingii. Sio makosa, sio yangu. Bwana sio sana. Beholding as in a mirror the glory of God. Yaani tunapotazama, tukitazama utukufu wa Mungu, ukiangalia, mnaweza keti. Mkiangalia kioo unaona the glory of God. You don't see ule Mutiso hajawahi soma. You don't see ule mwanamke ambaye hana mbele. Unaona the glorious person in you. You don't see this carnal man. You see another glorified person in that mirror. Are being transformed into the image of the glory of glory, from glory to glory. Yaani unaona pale ndani ukishatolewa ile utaji, na ile nataka leo ushike, nataka utoe utaji. Tingisa mtu mwambie nataka utoe utaji. I want you to remove a veil. That's the message I want you to capture. If the veil be removed from you, you will walk from glory to glory. But if veil is not removed from you, no matter how I preach to you, you will not walk in glory to glory. You will only walk in one dimension of glory, and it's a dimension Moses walked in. Aliweka kitambaa kwa uso, watu wasione utukufu, maana walipomwona walitoroka. Just as the Spirit of the Lord. Maandiko yanasema ya kwamba sisi tukishatolewa utaji ni kama kutazama kwa kioo. Tutauona utukufu wa Bwana, na sio utukufu tu, lakini tutaiona sura ya Bwana. Ukijiangalia utaona Yesu kwa kioo. Kioo, maandiko yanasema ya kwamba the word of God is like a mirror. In other words, you'll be able to consider and to understand the word of God, and you'll be able to walk in the fulfillment of what Jesus did on the cross. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Ukiondolewa hiyo kitu, utangeuzwa upokee uelewe neno la Bwana.
Maandiko nasema utakuwa transformed. Kama Biblia ni yako, underline that word transformed. Kwa sababu kuna neno mbili ushike hapa. Number one is the being unveiled, number two is being transformed. How does transformation take place in a man? Transformation ina take place kwa maisha ya mtu vile neno la Mungu linaingia. Mtu vile neno la Mungu linaingia ndivyo kioo inaondoka. Sasa watu wengi ndio suka inaondoka. Watu wengi uko na suka mbele yako. Tukikuita hapa uombee mgonjwa, utasema huna uwezo wa kumwombea. Hata wengi mnaamini lazima ufast 3 days to 4 days ndio uombee mgonjwa apone. Hiyo ni fail. Watu wengi wanasema ya kwamba hapana, waamini ya kwamba unaweza ekelea mtu mikono mtoe mapepo. Kile kinafanya ufikirie hivyo ni hiyo veil. Unasema mimi, let me tell you, unajua ile inapea mtu authority ya kutoa mapepo ni moja tu. You need one thing to kutoa mapepo, hata kama ni aina gani. You need to be a child of God. As many believed in him, he gave them power to become sons of God. Sawa sawa. Kwa hivyo mtu akishaamini anakuwa son of God, anakuwa child of God. Now child of God alipewa the name of Jesus. Na nilikwambia mapepo yanafanya nini mtu akisema jina la Yesu? Mapepo yote, mashetani yote, mtu akisema Jesus is Lord, wanapiga magoti. Lakini watu wengi mjui hivyo na muamini hivyo. Unasema huyu pepo ni kisana, lazima tumtumie moto, tumuongezee sakaka fire. Kuna mapepo ambayo sio mapepo, ni mashetani watu. Hao ndio tunasumbuana nayo sana. Lakini mapepo yenyewe tukisema in the name of Jesus inapiga magoti, maana inaelewa authority. Na watu wengi hawaelewi authority wao ni akina nani. Ndio unatembea huku ukilia. Bwana asifiwe. Hata shetani anakuja anakuambia, by the way, unakumbuka ule mtu ulana yeye kabla uokoke na ukampea mtoto, hiyo dhambi haijasamehewa. Na huko ibada sasa unaanza Baba kwa jina la Yesu, Baba kwa jina la Yesu, natubu ya dhambi, natubu ya dhambi. Ni shetani amekudanganya, maana wewe uko na veil, auoni, uangalii kwa neno la Mungu unajiona. Wakati veil inatolewa, ukiangalia in the scripture unajiona. Kwa hivyo kwa scripture, my daughter, utajiona I am above, I'm not beneath. Kwa hivyo hautakuwa oppressed na maopinion ya watu. Utatembea kama above. Unaapia unasema I am above. Hallelujah. I come from above. I am not small. Praise the name of the living God. Unaanza hata maombi yako ni ya mtu ambaye sio small. Kuna watu unahitaji usikie wakiomba. Wanasema fafa nitoka twenyi hetia. Yaani baba, tumekuja tumejinyenyekesha. Nitoe tu tuido tutono tutono. Yaani tunajua sisi ni tuvitu tudogo tudogo. Mwathani ni ona tutibatie iria guka mbere yaku. Baba, unajua hata hatufai kuja mbele zako. Hiyo ni kitambaa. Maana wakati Yesu alikufa msalabani, Biblia inasema ile kitambaa ilipasuka. Tingisa mtu mwambie ilipasuka. Amen. Unafaa kwenda mbele za Bwana. Maandiko inasema tusongee mbele za Bwana, sio kwa sababu ya who we are, sio kwa sababu ya kile tumefanya, lakini tusongee mbele za Bwana na ujasiri kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kwa maana tushamwamini na kumwamini ametufanya wanawake. He has made his children, so we are his children. Mtoto akijua baba yake, hata kama baba amevaa suti ya white na anajua ni baba na yeye amejaa matope, anakimbianga, anakimbia, akifika anajiachilia kwa baba. Katoto kajirani kanaweza fanya hivyo? Eh? Kwa nini? Kanajua huyo sio baba yake. Veil imefanya watu wengi they don't approach the throne with confidence. Kwa hivyo they cannot function in Christ.
Many Christians, they are struggling even to believe because uso wao umefunikwa, hawawezi wakaangalia kupitia neno la Mungu na wajione the image of Christ ikiglitter, ikishine from glory to glory. I want to announce to 200 of you in the mighty name of Jesus ya kwamba 2026 you are going to shine. Utajiona katika Kristo uking'aa, utajiona ndani ya Yesu ukiinuliwa kutoka utukufu hadi utukufu mwingine, kama vile Roho Mtakatifu wa Bwana alivyo, just as by the Spirit of the Lord. Lakini sababu tumwambie kutoka leo, badilisha habari unazoambia watu kujihusu. Na namalizia hapo. Malizia hapo. Bwana asifiwe. Wacha kusema kwamba mimi ni mtu sina uwezo. Wacha kujiita Wakenya wakikusanyika wajiita Wanjiku, jitoe. Sasa kama una Mutiso na Otieno, mnajiita aje Wanjiku? Wachana na mambo ya Wanjiku. Wanjiku aende na huko. Hata akingeuka akuwe Wanjiru. My wife anaitwa Wanjiru. Bwana asifiwe sana. Hata angegeuka we Catherine, jitoe kwa hiyo list. Unaweza sema aje sisi kama maasola? Watu wakisema sisi kama maasola, songa kando. Sema mimi sio asola. Kwa sababu umejiona. Sasa Pastor Karen, wacha kujiona kama watu wadogo. Mkijiona kama watu wadogo, mtaningoja niwakuje niwanunulie shamba na niwajengee. Lakini kila pesa unahitaji iko ndani yako. Let me tell you the secret. Everything you need is in you. What is needed is manifestation. Hizi vitu zote watu wananiona nazo, maisha hii wanaona iko ndani yangu. Kile kimefanyika ni manifestation, na hata kile kijaonekana ni manifestation that take place. Bwana asifiwe sana. Unajua mimi sijui kuomba msaada sana. Hata juzi I went to take a course. I went to put myself under a course. Inaitwa Understanding the Power of Asking. Bwana asifiwe. Mimi nishaiwauliza mnunulie unga. Nishaiwakusanya hapo, mwambie vile askofu wenyu anateseka, mnafaa mufikirie vile bishop wenyu atakulanga, mnafaa mufikirie nyumba ya mtumishi wa Mungu vile italipwa, mnafaa mufikirie hivi mnakaa hivi, mnafikiria mimi nakulanga nini kama pastor yenu, hivi mnakaa hivi, mnafikiria hii gari yangu inakanga mafuta aje. Nishaiwaambia. Na ushaiona nimekwama kwa barabara? Nimekwama tu pale ikiwa imeharibika. Lakini nilikuwa na mafuta. Kwa sababu ukikubali kwa akili yako uone hauna, hauna. Anza kuona uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu Mungu amekupatia. Tulipowapatia vyombo, hawa washirika ni witness, hapa kulibaki bila vyombo. Si ati zilikuwa store tulikabadilisha, hakukuwa vyombo. And I think tulikaa miezi 2 bila hizo speaker hapa. Ilikuwa tu hizi mbili. Praise and worship wakaniambia we need backup. We need backup. We need backup. Nikamwambia msijali nitawanunulia. So nikamwambia sasa nikamwambia wacha nichukue 100,000 niwapange. Nikaenda nikawapanga. Bwana asifiwe sana. Sasa niliwaambia bado nawanunulia, kuna kitu nataka kununua na hii bass guitar. Na nainunua, haitafika 3 months itaisha. Inatoka 45,000, inaitangwa combo. Ndio inasaidia hii guitar. Na iko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hallelujah. Praise the name of the living God. Ukiona hauna, hauna. Wakati mimi nilianza kuhubiri, my wife ni witness, na wale walikuja kwa hall, nafikiri unaweza sema ni immaculate. Nilikuwa nawaambia hapa kutakuwa na speakers zinafanana hivi, hapa kutakuwa na speakers zinafanana hivi. Saa hiyo ninahubiri na microphone kamoja nimekomboa. No, uto nilikuwa sasa tumepewa na Pastor Joshua. Ukinisikia nikiguruma kwa uto to speaker, kila pastor ananyamaza. Mtu mmoja aliniambia, hey, nilipita hapo kwa hiyo hapo. Nikasikia bwana unaguruma bwana. Ai, si unaguruma.
Pastor Guruma kakakakuwa papa elebo sakuwa tatata mapepo ya mji lasuaka hia palua tata. Lazima muachilie pesa apia. Ona zikikuja, ona pesa ikikuja, ona pesa ikikuja, ona. Wacha kuona kama hakuna pesa, ona pesa ikiwa. Mimi naona pesa. Sasa mtu naona nini? Naona pesa ikikuja, mimi naona pesa, naona pesa, naona pesa ikikuja hata kwako. Sijui kama una receive. Hallelujah. Naona magari. Ndio tunasema tunanunua mahali ambapo tunaweza kutengenezea nyinyi parking mzuri. Praise the name of the living God. Kwa sababu tunaona Bwana akitenda. Tunaona watu, niliambia watu evangelism, nawanunulia tu vyombo twao. Nawanunulia vyombo evangelism. Na waanzia na speaker mbili mzuri. Sio hii ina powerful speaker than this. Hii haijafungwa bullet tutor. Hii imefungwa normal tutor. Kuna tutor inaitwa bullet. Ikili unasikia heavy. Wakienda nje wanapiga mkutano. Wakiendelea, tukiendelea ni waongeze to base. Nibadilishe hizi base, niwapatie hizi base, tuweke zingine hapa, injili iendelee. Kwa hivyo by January tutakuwa na complete department ya injilist na iko na vyombo zao. I tell you. Sitapatikana. Hai, unasema nini? Tutanunua kwa jina la Yesu. Usipoleta pesa mimi nitatoa zangu. Bwana asifiwe sana. Na usipoleta na mimi nikose kuleta, kuna mtu mwingine ataleta. Sijui ako wapi ataleta kwa jina la Yesu. Atatuma kutoka mahali yako. Nilikwambia mimi sikuwa na pesa ya kutoa leo. Nikikuja sikuwa na pesa ya kutoa mimi leo. Sikuwa na pesa ya kutoa. M-Pesa yangu ilikuwa na 1500. My M-Pesa ilikuwa na 1500. Cash nilikuwa na pesa tu ya kuweka gari mafuta na kwenda ushago kwa sababu ya sijafika tangu mzee atuache. Nikiwa hapa nikasema niletewe simu yangu. Sababu nitaka kuangalia M-Pesa. Kwa sababu nangoja Mungu afanye kitu. Wewe mlimwambia jana afanye kitu, nataka kulipa kitu. Bwana asifiwe sana. Si kwa naomba zangu za kukula. Maana aliniahidi, sio mimi nilimwambia niahidi. Aniambia Disemba, jana ndio nilikuwa nikue kwake. Hata kalenda yangu ya simu inasema hivyo. Nafaa jana nimwangie nyumba yake mafuta na anipe sadaka mzuri. Hata kuna mtu aliniambia atanitomeanga dollars from Geneva. Sijaanza kumwombea, nimempatia 3 months allowance. Nilimwombea akiwa na document. Nilimwombea akiwa amekataliwa na serikali. Nilimwombea amekataliwa na UN. Sio UN, naitwa aje ingine? Embassy. Nikamwambia basi umefika hapa eh. Nimeongelesha watu wa embassy wakupokee. We embassy, pokea huyu na ile anataka pewa. Akaniambia I